Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Gideon Bogo. Rais Uhuru Kenyatta ametoa hakikisho la kunyosha fimbo dhidi ya ufisadi unaohusisha mali ya umma alipozungumza kwenye hafla ya kufuzu kwa vijana 16,000 wa huduma ya kitaifa ya vijana NYS. Usemi huu unatokea wakati maafisa kadhaa wa NYS na wafanyabiashara wakifikishwa mahakamani kwenye sakata ya mamia ya mamilioni ya fedha za NYS.
Kasi ya hatua za gwaride za vikosi nchini mara nyingi haikawii, sawa na wakati fedha za umma hutokomea. Na kwenye hafla ya kufuzu kwa maafisa wa NYS, Rais Kenyatta alirejelea suala la ufujaji wa fedha za umma.
We will do everything in our power to ensure that all of those who have taken resources meant for the development of our young people, they will pay the price and those resources will be returned.
Rais akiongeza kuwa tayari mswada wa mageuzi ya huduma ya vijana kwa taifa kuifanya iwe taasisi ya serikali imo mekoni kama njia moja ya kuziba mianya ya wizi wa fedha zake.
NYS needs stronger structures for its oversight, which structures the bill provides for. Let us pass it now and have it enacted.
The National Youth Service has continued to contribute effectively in the national development by skilling thousands of Kenyan youth in the trade and in crafts necessary for vital sectors of our economy.
Kwa mujibu wa rais, baadhi ya majukumu yanayotwikwa NYS mbali na msaada kwa masuala ya usalama na kushughulikia mikasa ya dharura ni kama kutengeza sare za polisi na kushiriki kwenye ajenda ya ustawi wa kiviwanda. Hata hivyo, siku za hivi karibuni huduma hiyo imekabwa kwenye sakata baada ya nyingine ya wizi wa mamilioni ya fedha. Mbali na washukiwa waliofikishwa mahakamani wakihusishwa na sakata hiyo, benki kadhaa zimepigwa faini ya jumla ya milioni 392 na Benki Kuu ya Kenya kwa kufanikisha malipo ya fedha za wizi. Mark Namaswa, KTN News.